Leo siku yoyote ukienda kuomba, tubu, ukifuatia na kusamehe wote na ukifuatia na mahitaji yako, alafu ukitoka katika hiyo maombi, tendea watu wema. Haya, twende mtumishi.
Kitabu ni Zaburi mlango 20 mstari wa 7 inasema, hawa wanataja magari
Ehe. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi,
na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana,
lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
la Bwana Mungu wetu.
Hawa wanataja magari yao, hawa wanataja farasi zao, hawa wanataja pesa zao, hawa wanataja mali zao, lakini sisi hatuna wa kumtaja. Sisi tuna jina moja tu, Yesu Kristo. Ukitaja jina Yesu, yote iko sawa, chochote unachotaka utapata. Sisi hatutaji magari. Ukifika kwa matajiri watakwambia nina gari 5, nina gari 6, nina gari 7, nina nyumba 8, nina vitu, nina vitu. Sisi hatujisifu wala kutaja mambo yetu. Tuliyo nayo ni kwa ajili ya Kristo, naye Kristo tunamtumainia zaidi. Hatuna wa kumtaja popote tuendapo. Tukiwa kwa krusedi tunamtaja Kristo, tukiwa kanisani tunamtaja Kristo. Hatujisifii mali zetu, hatuna la kujisifia, ila tunajisifia Kristo. Matendo ya Mitume 12 ama 4:12 inasema jina lenyewe ni Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Sisi hatuna wa kutaja, sisi tuko na Kristo peke yake. Kristo ndiye ambaye tunamtaja. Tenda mema na hilo jina litakuinua. Tenda mema na hilo jina litakubeba. Tenda mema na hilo jina litakuongoza. Jina, jina nilipendalo jina, Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, jina, nilipendalo jina, jina, jina nilipendalo jina, Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, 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 jina nilipendalo jina, Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, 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 jina nilipendalo jina, Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, jina. Tengeneza Chako utakapozungumza naye, utakapoongea naye, utakapoachilia maneno ya kinywa chako atayapa kibali, maombi yako atayasikia. Zungumza na Yesu. Oh, zungumza na Yesu. Yesu anakupenda, anataka tutakasike, anataka tutakasike. Zungumza na Yesu. Ni mchana mwema. Yesu yuko tayari kusikia maneno ya kinywa chako. E Bwana, uyasikie maombi yetu. Bwana, uyasikie maneno ya vinywa vyetu. Ni wakati wako mpendwa kutamka jambo. Yesu anataka kusikia maneno ya kinywa chako. Ni wakati wa wewe kutamka jambo. Yesu anataka kubariki moyo wako. Yesu anataka kubariki moyo wako. Yesu anataka kubariki maombi yako. Ni wakati wa wewe kutamka jambo. Ni wakati wa wewe kutamka jambo. Haya, shetani tunakukataa, pepo mchafu tunakukataa. Siku zote umetutatiza, umejificha ndani mwetu kwa mambo yasiyofaa. Leo tunakukataa, makunyanzi yote, takataka zote, vitu vyote ndani mwetu, hasira, masengenyo, vita na wivu, leo tunakataa. Yesu, Yesu, sikia maombi yetu, tutakase, tutakase. Nena na Yesu. Yesu anataka kusikia sauti yako. Yesu anataka kukutakasa. Ni wakati wa kufungua kinywa chako. Yesu anataka kukutakasa maneno ya kinywa chako. Yesu anangojea sauti yako. Yesu anangojea sauti yako. Yesu anangojea maneno ya kinywa chako. Fungulia kinywa chako, mwambie Baba nitakase, mwambie Yesu ninatubu, Yesu ninatubu, nitakase, takasa, takasa roho yangu, ili ukatamalaki maneno ya kinywa changu, nayo yakapate kibali mbele zako. Mwite Bwana, mwite Yesu, ongea na Yesu. Haya, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafanya msako. Roho ndiye huyo anafanya msako. Roho ndiye huyo anafanya msako. Roho anararua, Roho anararua moyo wako, Roho anararua moyo wako, Roho anararua uchafu. Haya, kataa, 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 kataa uchafu, kataa uchafu. Roho anapita, Roho anararua, Roho anararua, ndiye huyo, ndiye huyo anararua, anatoa, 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 anang'oa, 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 anang'oa. Kuwa tayari mpendwa, kuwa tayari, kuwa tayari. Yesu, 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 Yesu anataka kusikia maneno yako. Yesu anataka kusikia kinywa chako. Yesu anataka kusikia unanena nini. Nena na Yesu, fungulia kinywa chako. Oh, Roho Mtakatifu, Roho tawala, Roho tawala, Roho tawala, takasa, takasa, takasa. Oh Yesu, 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 tembea ndani mwetu, fanya msako, fanya msako. Oh Baba, hatuna mwingine wa kumsifu ila ni wewe Baba, hatuna mwingine wa kumsifu ila ni wewe Kristo. Tembea, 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 tembea ndani mwetu Roho, Roho Mtakatifu, tembea ndani mwetu, tembea ndani mwetu, tembea ndani mwetu, tembea ndani mwetu. Fanya msako, fanya msako, ng'oa makunyanzi, ng'oa uchafu, ng'oa uchafu, safisha, safisha, safisha vijana wetu, safisha mioyo yao, safisha mioyo yao, safisha watoto wetu, safisha wazee, safisha wamama. Oh Yesu, Yesu tembea, Yesu tembea. Roho ndiyo huyo, Roho anapita kwako, Roho yuko ndani yako, ameingia ndani. Roho anafanya msako, Roho anafanya msako. Haya, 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 kuwa tayari kutubu, kuwa tayari kutubu. Roho anatembea ndani yako, Roho anatafuta, anafanya msako, anang'oa, anang'oa, anang'oa. Maneno ya kinywa chako yatakupa kibali kwa Yesu leo. Maneno ya kinywa chako yanakupa kibali kwa Tulia sasa, tulia sasa. Asante sana Bwana. Asante sana Bwana. Asante sana Bwana. Kwa wema wako Bwana. Kwa nguvu zako Bwana. Kwa nguvu zako. Pauline njoo hapa. Yvonne njoo mbele. Juliet njooni mbele. Njooni mbele. Baba, hawa ni watoto wetu.
Ndio Bwana.
Baba, hatutaki waangamie.
Yes.
Imenibidi niwaombee kila mara kwa jina lako, maana ulisema tuwe na bidii ya kuomba na kukesha.
Ndio Bwana. Yes.
Ninaweka mkono huu juu ya huyu msichana, bado yuko shule Baba.
Ndio Bwana. Yes.
Vita ni vingi katika maisha yake, mambo anayopitia ni mengi.
Ndio Bwana.
Kristo, nimeweka mkono huu nikikemea vita vyote vinavyomwandama.
Oh Bwana. Kemea.
Ninakemea, ninakemea, ninakemea katika
Kemea. Kemea. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
nguvu zozote za giza, nguvu za mapepo, mashetani, waganga na wachawi wanaojikusanya na kujituma ndani yake ili kumpa vita, ninakemea, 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 ninakemea katika
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Kemea. Kemea. Jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa ishara ya mkono huu, wacha masomo yake yawe mema na maisha yake yazidi kuwa mema.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Nimemtakasa kwa jina lako Yesu, mtangulie.
Yes. Ndio Bwana.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Baba, naweka mkono huu juu ya msichana huyu.
Ndio Yesu Kristo.
Wasichana wana changamoto Baba, vita ni vikali kwa wasichana wetu.
Ndio Yesu.
Baba, nimeweka mkono huu nikimtakasa kwa jina lako.
Yes. Ndio Bwana.
Nguvu zozote za giza, waganga, wachawi na mapepo, Yesu wanaotaka kumvamia, ninakemea, ninakemea, ninakemea katika
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Kemea. Kemea. Kemea.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
kwa hawa wanaomwandama, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninasema wachomeke, wachomeke, wachomeke katika
Ndio Bwana. Chomeka. Chomeka. Jina la Yesu Kristo.
Shetani ni muongo. Leo utachomeka, utaachilia kwa ajili ya Juliet, utaachilia.
Yes. Achilia.
Shetani, achilia, achilia, ninakung'oa, ninakung'oa katika
Achilia. Achilia. Jina la Yesu Kristo.
maumivu aliyo nayo katika mwili wake.
Ndio Bwana.
Baba, macho yake yana shida, sio shida za kawaida, bali ni shida za kipepo.
Yes.
Shetani amevamia macho yake asipate kuona vizuri. Leo namtakasa Yesu, takasa macho yake, takasa macho yake, takasa macho yake, takasa macho yake katika
Ndio Bwana. Ah. Yes. Sasa jina la Yesu.
Kristo aliye hai.
magonjwa yote ya giza yanayotumwa na kujituma dhidi ya msichana huyo, leo ninakataa, ninakataa, ninakataa katika
Tunakataa. Kataa. Jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, mfungulie milango ili ije iwe ni ushuhuda kwa kile umetenda katika maisha yake.
Ndio Bwana.
Oh Yesu Baba, ninalia kwa ajili ya msichana huyu, umri wake bado ni mdogo, hati macho hayaoni. Baba ana mwendo mrefu, mbona shetani amekamata macho yake mapema? Wewe pepo mchafu uliyetumwa leo ninakukataa, nasema toka, ninasema toka, maumivu ya macho toka, shetani toka katika
Toka, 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 jina la Yesu Kristo.
Baba, kuanzia leo mwili wa msichana huyu na hata macho yake wacha yakaone vizuri.
Yes, ndio Bwana, ndio yeye.
Shetani tumemkataa, shetani tumemchoma, shetani tumemkemea katika
Oh, kemea jina la Yesu Kristo.
tenda Baba, ili iwe ni ushuhuda kwako kwa mema unayotutendea.
Ndio Bwana,
Asante Yesu.
asante Bwana.
O Baba Yesu Kristo, msichana huyu namjua hata ndani ya moyo wake. Yesu, nguvu zako za Roho zikakae ndani yake.
Yes, ndio Bwana,
Baba bado yuko shule na kule ni vita tu, mambo yasiyoeleweka yanatendeka sehemu zile. Baba, namfunika na uvuli wa Roho Mtakatifu.
ndio Bwana.
Hayo mapepo, mashetani, waganga na wachawi ninawasambaratisha, ninasambaratisha, ninasambaratisha katika
Yeah. Kisha Yesu.
mapepo yote ninang'oa, mapepo ninang'oa, mapepo ninang'oa katika.
Ah, jina la Yesu Kristo.
Asante, maana unaenda kutenda, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Asante Bwana.
Amen.
Amina.
Mama Teresia, Roho amenikumbusha sikukupa nafasi, tafadhali nisamehe na uchukue hiyo nafasi ili useme kile ulikuwa unataka kusema. Pole kwa huo muda sikuweza kukupa nafasi. Roho amenikumbusha tena nikupatie hiyo nafasi. Mpatieni maiki aseme kile alicho nacho. Alikuwa ameinua mkono nika
Nilikuwa nataka kuongeza andiko Isaya 58 mstari wa 7 na wa 8.
Isaya 58. Ungependa isomwe ama 57?
Asome. Nilikuwa naongeza kutokana na ule ujumbe ambao ulikuwa na
Ni sawa. 57 mstari wa 7, 58.
58, Isaya 58 mstari wa 7 na wa 8.
Amina.
Kitabu ni Isaia 58 mstari wa 7 inasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Ehe.
Mstari wa 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakutafuta, utakufuata nyuma ukulinde.
Amina. Jieleze mtumishi. Uko na maiki hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni katika ujumbe wa mchungaji ni kwamba unapotenda mema hata wakati wa kufunga, maanake hii Isaya 58 inafundisha jinsi ya kufunga. Wakati unapofunga na kusaidia watu na kutenda mema ambayo yametajwa katika hicho kifungo, huo mstari huo, ni kwamba baada ya hapo ya kutenda hayo, nuru ya Bwana itakuandama mahali popote ulipo. Na hapo amesema usijifiche kwa ndugu. Kuna hapo chini ni kwamba si usaidie yule mtu unayemjua, saidia mtu ambaye hauko karibu na yeye, si mtu wako wa karibu, humjui, yani husiani naye kivyovyote. Hao ndio Bwana anataka tuwasaidie, ndiposa neno la Mungu lipate kutendeka juu yetu, ambayo ni hiyo neema ambayo itatuandama kila mahali tutakapoenda, hata kwa vizazi vyetu. Amina.
Amina. Sinapendeza. Sinapendeza sana. Unapotenda mema, mema yatakufuata. Kile ambacho nataka nijaribu sana upate kuelewa ni kwamba haina haja upige kelele masaa mengi. Yaani tangu asubuhi mpaka jioni wewe ni kuomba tu. Unaingia maombi ya siku 7 na wewe hutaki kutubu na hutaki kusamehe watu, unafanya kazi bure rafiki yangu. Hata afadhali uchukue kiporo ule ulale, Kwa sababu ikiwa utatenda mema, hizo kelele zako unazopiga zote ni bure. Haleluya. Jifunze kwamba ikiwa unafunga unatubu na unatenda mema, na ikiwa unaomba, unaomba ili maombi yako yapate kibali. Ndiyo yapate kibali, ni lazima uwe mtakatifu. Haleluya. Na hii itatusaidia sana. Kuna wakati tunabobea katika maombi, hasa mtu ambaye anatenda haya mambo niliyowaambia, hata akiingia katika maombi anabobea kweli, tena anabobea vizuri sana, na ikifika wakati wake anaacha na amebarikiwa, si sawa? Tusijifunze ya kwamba tukikosa tunaenda kuomba ama tunafunga. Umekosa, njia ni kutubu, sio kuomba na kufunga. Ukikosa ni utubu, sio uingie kuomba na kufunga, haitakusaidia, si sawa? Haleluya. Ni kama vile katika ndoa, mke mmekosana ama mume mmekosana. Sasa mimi Ongoro naingia siku 7, mama pastor amenikwaza, napiga 7 days. Haleluya, si sawa? Badala ya kumsamehe mimi napiga 7 days. Haleluya. Nimwambie sawa, umenikosea, si sawa? Lakini sio niingie maombi ama usiku ule ndo nianze, baba, angalia huyu mume wangu tena amelala hapo kitandani na mgonjwa, angalia huyu jamaa anakuwa ndefu huyu jamaa. Sasa hapo unaleta shari zaidi, si sawa? Haleluya. Tusonge karibu, niombe pamoja nanyi, tumalize tuende nyumbani. Vijana tafadhalini, enukeni tu, msichoke. Nimependezwa na kijana Jilo amekuja leo, lakini nilikuwa pale nyuma, hizo dance style si mbaya. Ukipiga wiki 2 utakuwa sawa, si sawa? Yaani sikumuona na haya mimi. Mtu yeyote anayempenda Yesu hana haya. Unazikwenda. Haleluya. Maana Yesu anataka kukuona unampenda kiasi gani. Inua mkono wako juu. Baba, ninaanza kwa kutubu Yesu Kristo. Baba, nisamehe mahali nimekosea. Nimesimama mbele za watumishi wako nikitaka kuwaweka mikononi mwako. Tumekuwa na ibada njema siku ya leo. Baba, tumetubu mbele zako ili maombi yetu na ibada zetu zikapate kuwa na kibali mbele zako. Baba, yoyote aliye mahali hapa na ametubu kwa makosa yake, amekubali kusamehe wengine, leo atakapopiga magoti, wacha kupiga kwake magoti kusiende bure. Wacha kupiga kwake magoti kusimame na maisha yake. Wacha kusimame na kazi yake, kusimame na ndoa yake, kusimame na maisha yake. Maana yoyote anayekuita jina kwa utakatifu hatabaki bure. Ninajua Yesu unaenda kuwatendea wamama, unaenda kuwatendea wazee. Baba, wamejikubali leo ya kwamba wao ni wakosaji, wakalia mbele zako, wakapiga magoti wakitubu. Baba, sikia toba yao, sikia toba yao kuanzia sasa, sikia maombi yao wanapoliita jina lako Baba, itika. Ninajua unaenda kutenda kwa wote, maana yoyote anayekuita kwa wema, wewe humlipa kwa wema. Asante Yesu, asante kwa ufunuo wako, asante kwa maandiko yako, asante kwa hekima yako. Wote walio wagonjwa mahali hapa na watangazia uponyaji, kila mmoja akapate kupona. Aliye na mizigo ndani yake wacha ukabebe Baba. Wote wanaopitia shida mbalimbali na waweka mikononi mwako. Tunapoenda kutengana kwa mwili, nendo katende jambo ndani yao Yesu, watoto wakapone, vijana wakapone, wamama wakapone. Yesu, shikilia kusanyiko hili, hata mchakato wetu uko kwako Yesu. Yesu, tunaenda kuwa na mchakato mwezi wa 8, fungulia kazi na njia ili tukapate mapato ya kukutolea. Asante Yesu, asante mama, asante mama, asante, asante. Mama Pastor yuko safarini kuelekea sehemu za bara, yeye na wengine wote ambao wako safarini wiki hii, Baba walinde, linda wote walio safarini, nalo jina lako litazidi kutukuzwa. Oh, asante Yesu, tawala, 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 na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.